Fangasi ni vimelea ambao huwa wanashambulia hasa eneo la chini. Fangasi kiukweli huwa hawana tabia ya kupanda sana juu. Na fangasi hawana athari kubwa kulinganisha na hawa vimelea wa PID. Ila tu fangasi ni wasumbufu rafiki. Unaweza ukawa kwenye umati wa watu au ukawa ofisini, tukashangaa mwenzetu umeenda toilet, kumbe toilet sio kujisaidia, ni kujikuna, kwa sababu ya mambo fulani. Nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo sasa fangasi dalili zake nyingi unakuta kwamba ni miwasho mikali kule kwa bibi, Inawezekana kuna fangasi wa ndani na wa nje. Kuna wale ambao wanawashwa nje. Jamani, Love Clinic. Kwa hiyo kwenye mashavu nje. Lakini kuna ambao wanawashwa ndani kabisa kule kwa bibi, unaona bwana. Lakini pamoja na hayo,
Easy.
uchafu ambao huwa unatoka kwenye fangasi ni uchafu mzito, hauna harufu wenyewe rafiki yangu. Hapo fangasi ndo alipopendelewa. Hauna harufu, ila una dalili kama za maziwa ya mgando.
Hauna harufu.
Na tumbo huwa haliumi kwa sababu fangasi hawana tabia ya kupanda juu. Sawa, hawapandi juu. Kwa hiyo unaweza kuona hizo ni dalili za fangasi. Sasa kuna ambaye kwa bahati mbaya ana vyote viwili brother. Kapiga fangasi, kapiga PID. Kwa hiyo utakuta sasa na zile dalili zingine zinaongezeka, zile za tumbo kuuma, ule uchafu sasa unakuwa umechanganyika ule wa PID na wa fangasi. Kwa hiyo balaa linakuwa kubwa zaidi, unaona? Kwa hiyo kiufupi, ndugu mtangazaji, hizo ni dalili nimejaribu kudadavua za fangasi, za PID na za mchanganyiko.
Dalili mbalimbali, yeah.